Yes.
Umependeza sana.
Twende. Yes, bana ukiwa ni twende. Sawa. Twende. Yes, bana ukiwa ni usiku wa mahaba ndindi kwenye red carpet tunamwona Gigy Money akiwa na shemeji yetu amependeza of course. Gigy, mambo vipi?
Poa.
Zima. Pendeza sana.
Nashukuru. Shu wake. Eh?
Pendeza sana.
Nashukuru kawaida yangu mimi.
Nani ambaye amekuvalisha?
Anaitwa Posh Trend.
Okay.
Yeah.
Na mpenzi wako naye?
Amevalishwa sasa hapo mawe mngemuuliza yeye. Mimi hatuvalishwi na mtu mmoja. Eti mvalishwa na nani baby?
Slave Designing, jamaa mmoja hivi mkali sana kwenye suti.
Swift designer Swift gani huko wapicha kushona shona.
Na maana haukuwepo hata kwenye wakati ambapo anajaribu kufanya outfit na nini ya kuchagua kitu gani anavaa.
Kwa mimi nimuone fundi akiwa anamshika bwanangu mstari wa suruali wa zipu, yani nimwangalie tu. Watu wenyewe wanaume wamepungua, namwacha wapimane. Kwa hiyo ndo anajua alikoshona naye na majina, mimi nanunua.
Valentine leo Gigy, kwako umeipokeaje?
Very very sad and very happy. Both.
Tupe kwa upande wa sad pamoja na happy.
Sad nilikuwa nataka bebe anunulie lenji, kaniambia eti liko bandari.
Happy?
Range, nimechoka over, nimechoka over. So happy niko naye, tuna pumzi, hatulipii mia. Tuna furaha.
Okay, sawa.
Yeah.
Cray, tuzungumzie pale ambapo Gigy saa nyingine anasema sasa hivi mapenzi basi mara hivi mara hivi. Kwako uwaga unaionaje hiyo?
Sasa nitaionaje? Si unakuwa maamuzi wake, tunamwacha, unampa nafasi.
Na sio kwamba labda unaongea naye baby usifanye hivyo na nini.
Yote unakuwa ushafanya, lakini unampa nafasi. Baada ya muda anachokiamua yeye ndo mnakifanya hicho hicho.
Okay.
Kwa kama ingekuwa ni maamuzi ya kuachana, tungekuwa tushaachana mpaka sasa hivi. Hajawahi kutokea maamuzi hayo.
Okay.
Yes.
Haya, mnaitwa jamani. Sisi naomba tungeenda.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ukiwa ni usiku wa mahaba ndi. Yes, mambo.
Hai, poa.
Pendeza sana.
Asante jamani.
Kuna mtu alikuwa ananiambia Irene amepania nini maana siku ya kupendeza huko.
Hapana, hapana, very simple na aminigi, si unaona simplicity is the key. Yaani unavyozidi kupania ndo na complicate mambo, but mimi naamini kwamba unavyozidi kuwa simple ndo unapendeza. So kama nimependeza it's because I'm simple. Thank you.
Nilitegemea kwenye red carpet nitamwona Irene pamoja na shemeji. Why kwa peke yako?
Shemeji amesafiri jamani, shemeji amesafiri.
Okay, Chidi Benz, yes.
Sorry. Hi. Mambo.
Habari.
Happy Valentine.
Ah, asante sana, shukuru. Happy Valentine.
Happy Valentine.
Mambo nasemaje?
Safi.
Umependeza
Asante na wewe pia.
kweli, walai.
Ndio. Wallahi nakuapia.
Mambo nasemaje? Lakini shwari, naona kimya, hatutafutani bwana.
Fresh. Shwari. Kipo tu. Tupo bwana.
Mi namba nilipoteza, unajua kipindi kile.
Tutapeana. Hapa tunarekodiwa ujue Chidi.
Ah, sio
Chidi.
nasema tu namba nilipoteza, kwa hiyo tutatafutana, sio tutapeana, tutatafutana.
Tutapeana leo leo, si mahaba ndindindi.
Ah, sasa leo nikiingia kwa tupatani, hatuonana. Eh bwana, poa, eh bwana,
Okay, Irene Paul alikuwa anazungumza na Chidi mawili matatu. Ndio ameniambia shemeji.
Amesafiri. Yes, amesafiri kikazi, kwa hiyo ndio maana niko peke yangu.
Irene amekuwa ni mtu wa kuficha sana mahusiano yako, sio mtu wa kuexpose. Hii ni kwa sababu gani?
Kuna tofauti ya kuficha na privacy. So sio siri, kwa sababu ukisema naficha maana yake namweka kwenye kikapu, unanielewa? Lakini majirani wanatuona, marafiki wanatuona, watu wa kazini kwake wanatuona, only that hatuaniki hadharani.
Leo ni usiku wa mahaba ndindindi. Ni kitu gani ambacho unakitegemea sana kwa Zuchu na usiku wa leo?
Nimesema kwamba mahaba ni matamu na kwa vile ametushawishi ni ndindindi, basi nimekuja kama dada mtu nimjue shemeji yangu.
Story mitandaoni ilikuwa kuwa Zuchu anatoka na Diamond na vitu kama hivyo. Ulikuwa unaamini?
We. Kwa hiyo leo wataonyesha hapa? Eh? Wataonyesha? Haki kama anatoka naye si niwaonyeshe leo? Kwa hiyo kama anatoka naye mimi nategemea tuone hapa.
Tegemea kuona wawili hao.
Lakini si nataka kuona kama kweli ndiye, naomba kuona.
Labda take yako kile ambacho Zama amekifanya kwa mumewe, kumwekea bango nini siku kama ya leo.
Nafikiri kuna watu wengi ambao wanafanya mambo mengi sana na kila mtu ana njia yake ya kuonyesha upendo wake. So kama yeye ndo njia yake basi safi.
Okay. Sawa. Nafikiri labda
Ah.
Okay.
Anyways, mimi nikushukuru, uende ndani ukapumzike sasa.
Jamani, msiweke hiyo, I was just kidding. Wadogo zangu, we kaka wa kamera uko serious sana. Nakwambia
Bana, leo ni usiku wa mahaba ndindindi hapa Mlimani City. Kama ambavyo unaona mbele yangu kuna kapo moja imetulia, si mwingine ni Duma akiwa na mwanadada ambaye sijajua kama ndo shemeji yetu au vipi. Tutapiga na story mbili tatu, Duma pamoja na mwenzake. Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mzee.
Mzima?
Niko vizuri.
Dada, habari?
Asante.
Pendeza sana.
Asante kaka, asante. Yeah.
Huyu ambaye anakutazama sasa hivi labda hakujui jina lako ni nani, hebu mwambie kwanza.
Naitwa Helen.
Elena.
Duma, hem tutambulishe kwanza.
She's my baby, na mke wangu mtarajiwa, lakini pia sijawahi kuintroduce msichana media, lakini leo Valentine kwa mara ya kwanza mnamuona msichana wangu, mke wangu mtarajiwa. Huyu ndio wa kwanza na wa mwisho.
Kwa nini mara kwanza kumtambulisha yeye kwenye media na si hao wengine waliopita?
Na leo siku kubwa sana. Leo siku kubwa sana, lakini huyu ni mwanamke special sana kwangu. Yeah.
Tumeona kila mtu ametoa zawadi ya Valentine's kwa mtu wake. Duma katoa nini kwa shemeji yetu hapa?
Gari imechelewa kufika, ni Mercedes Benz. Yeah, inakuja. Yeah, so ikiwa tayari tawaita tena media mwepate. Yeah.
Okay, ni kweli hii anachokisema shemeji.
Ah, ni kweli. It's a surprise, nasubiri. Yeah.
Nasubiria mke wangu. Yeah.
Nimekuwa nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii, mahusiano yaliyo mengi ya watu maarufu yamekuwa hayadumu. Huwa yanaishia miezi 6, 3, mwaka, baadaye yanakatika. Hata wewe pia ni moja ya mtu maarufu ambaye anamzungumzia, anafika muda fulani yanakatika. Tell me, Duma ananiambia nini kuhusiana na mahusiano haya mapya sasa hivi? Tutafika kule ambapo labda tumeplan kufika?
Panapo uhai ndoa, mjiandae mwaka huu. Kwa hiyo Carrymastory nitaletea kadi ya mchango naye atoe. Yeah.
Kuna baadhi ya wanawake wamekuwa kukataa kudate na watu maarufu kwa sababu wana mambo mengi sana. Why umekuwa na Duma?
Nimekuwa na Daudi, sio Duma. Daudi, yes. Yeah.
Kwa na Daudi sio Duma.
Yeah, ni Kuna vitu viwili.
Unamaanisha nini hapo?
Duma ni upande wa sanaa, lakini the real Daudi ndo huyu hapa. Yeah, I fell in love with Daudi, not Duma. Yeah.
Anyways, Duma, niambie kitu ambacho unakitegemea leo usiku wa mahaba ndindini hapa Mlimani City.
Na kikubwa naamini timu ya WCB ni watu makini kwenye jambo lao lolote, lakini pia tuamini Zuchu toka ameanza safari yake ya muziki hajawahi kukosea, anafanya vizuri na mimi ame tu inspire mimi na mke wangu mtarajiwa kuja kuangalia show yake pia. Yeah.
Moja ya story kubwa ambayo ilikuwa ikiongelewa kwenye mitandao kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu ni kuwa wanatoka, na wengi sasa hivi nadhani watakuwa wanatazama wakitamani ni kitu gani ambacho kinaenda kutambulishwa baina yao wawili. Wewe ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaamini labda Diamond na Zuchu wanatoka.
Mimi nimefuata muziki, hivi vitu vingine sivifuata. Yeah, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya.
Yule anaitwa nani yule? Anatuleteaga wasanii yule. Oi! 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 Wewe! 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 Hey! Hey, jamani.
Oya wewe na kamera yako wewe.
Mwanangu taratibu mwanangu. Angalia.
Oi!
Ndugu zangu, naombeni kidogo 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 kidogo.
Red carpet yetu. Postal.
Yule anaitwa nani vile? Anatuleteaga wasanii yule. Oi! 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 Wewe! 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 Hey! Hey, jamani.
Oya wewe na kamera yako wewe.